Kila siku tunakufuata ni wewe tu. Kila siku ni wewe. Hauwezi kuvumilia siku moja uje.
Mwenzenu mimi nampenda sana Kichele.
Namlisha, napambana mimi kila siku kufanya kazi ngumu ili mradi yale.
Yayo utoe kweli. Ole wako tena utuzungushe mara nyingi.
Kichele kashaoa na wewe una mume wako, shida nini?
Mke wangu nakupenda, usiondoke basi mke wangu. Mke wangu, usiondoke bwana, nakupenda.
Bwana mimi sitaki, niache. Sitaki, niache.
Maua. Umekosa nini Maua? Maua, umeniacha mimi. Maskini. Maua. Ah.
Kaka. Kaka vipi?
Ndugu wangu. Ndugu wangu anasema usichokijua sasa usiku wa giza. Ah. Ndugu wangu. Usione mtu mzima analia ndugu wangu. Usione mtu mzima analia. Unajua kuna sababu.
Mbona sikuelewi nini kimekukuta?
Maua. Ndugu wangu Maua amenikimbia Maua.
Kaka, unachokisemea ni kweli? Usilie basi. Usilie. Kwa unachokizungumzia ni kweli kabisa kaka?
Nachokwambia ni kweli.
Na sababu hivi hadi amekukimbia yani?
Ah. Chikozo ndugu wangu.
Ndio kaka.
Jana nimelala mke wangu. Vizuri tu. Imefika saa 7 usiku nastuka. Nakuta mtoto tu, mke wangu simuoni. Nikajiuliza mke wangu ameenda wapi? Ameniachia mtoto tu. Ananirudia hapa saa 2. Saa 2 mke wangu ametoka wapi mke wangu saa 2? Amelala wapi mimi mke wangu? Chikozo.
Labda atakuwa ameenda kwa amepitia kwa mwanaume wake huko.
Kibaya zaidi namuuliza umetoka wapi? Umetoka wapi mke wangu? Ah. Mke wangu ananiambia nimetoka kwa mwanaume mwenzangu, mke wangu. Chikozo! Chikozo naniuma Chikozo.
Sasa brother, mimi nachokushauri kitu kimoja. Hata huko anakosema kwamba ameenda kwao, huenda hajafika, ameenda huko kwa mwanaume wake. Kwa hiyo mimi nachokushauri, nenda kwao sasa hivi uende ukahakikishe, je, amefika kwao? Mimi sina imani kabisa kama ameenda kufika kwao.
Namlisha, napambana mimi kila siku kufanya kazi ngumu ili mradi yale avae nini?
Kaka, ile najua wewe unapambana sana kwa ajili ya kumtafutia apate maisha. Sasa mbona unakuja kufanyia kitu kama hiki?
Chikozo, mimi nimeshikwa na hasira kama mwanaume, nimeshikwa na hasira. Nikajikuta ghafla nampiga kofi. Kumbe kumpiga kwangu kofi imekuwa sababu yeye ya kumpa talaka kuondoka nyumbani. Chikozo amebeba kila kitu ameondoka. Chikozo. Najua ni mtoto mdogo sana Chikozo. Ila siwezi kukudharau kwa ushauri wako. Unachosema ni sawa kabisa. Ila Chikozo, sina imani. Sina imani Chikozo, sina imani. Lazima atakuwa ameenda kwa mtu wake. Lazima Chikozo, mapenzi yanauma Chikozo ndugu wangu. Ah!
Sasa punguza hasira basi.
Ah!
Punguza hasira blaza, utabomoa ukuta huu.
Chikozo, unajua mimi napambana sana.
Kweli najua hilo blaza, unapambana kwa ajili ya
Mtaani kote wanaita mimi punda wa kijiji na nakubaliana nayo majina kwa ajili yake. Na ndugu wangu nilipomtoa mimi mke wangu nimemtoa sehemu mbaya sana. Nikikuhadisia hapa historia yake, wewe mwenyewe utashangaa. Nikubali kuishi na mke wangu katika hali ya aina yoyote ile. Nikubali kuishi na mke wangu katika hali ya aina yoyote ile. Kutokana na mimi mwenyewe, hali yangu maskini. Tunachopata tunakula na yeye alikubali.
Hilo najua sana blaza, yaani unapambana sana vya kutosha, hilo mtunze. Sema mwanamke we, ukimpa moyo haki ya Mungu anauchezea. Kwa hiyo blaza, vumilia tu.
Leo mjinga. Leo mimi mpumbavu. Leo mimi chizi ambaye sina thamani eh? Leo mimi sithaminiki tena kwa jamii, mpaka kwa mke wangu. Ya zamani mimi tena. Kwanza inauma. Kwanza inauma. Kwanza inauma.
Blaza, ushauri wangu ni huu.
Chikozo inauma. Inauma Chikozo inauma.
Najua hiyo inauma sana. Nyamaza basi.
Ndugu wangu, nashukuru kwa ushauri wako, mimi nitaenda. Nitaenda Chikozo kwao, nitaenda Chikozo, nitaenda.
Sawa.
Ninachoenda mimi namfuata mke wangu tu. No. Mfuata mke wangu. Ila mtoto wangu pia nampenda.
Basi.
Nampenda kutoka moyoni. Penda kabisa. Taisha mtoto wangu. Nitamlea. Yale ni mambo yake. Chikozo.
Naam kaka.
Nakushukuru.
Basi sawa, basi ngoja mimi nikuache.
Namfuata mwanangu.
Sasa ungepumzika kwanza, hizo hasira kwanza uzitulize kwanza.
Chikozo, namfuata mwanangu.
Dada nisikilize. Kwanza tulia kwanza, pumzika. Tuliza hasira ndo nenda huko unakoenda.
Nenda kuvaa, namfuata mwanangu Chikozo.
Haya bwana.
Dada, mi binafsi nafurahiji sana kuona familia tukiwa tumekaa kama hivi.
Napendeza kweli kaka yangu. Yaani hapa ni furaha tu.
Inatakiwa tuwe hivi hivi.
Yaani siamini kabisa. Yaani siamini kabisa kama familia yetu tumekaa tena hivi kama mwanzo, yaani tulivyokuwa tunaishi.
Lakini dada, sisi ndio ulikuwa unamponda. Mimi nilikwambiaga.
Yameshapita bwana.
Mimi nilikuwa nakwambia hajamkimbia na ndiye amekimbia kesi.
Alafu wewe, haya, endelea. Baba ndo ni huyo hapo.
Lakini mjomba, haya yote yashaisha jamani. Eti mama mdogo, si nikuja nikakuombea msamaha kwa baba mkwe wako.
Ndio. Na nishamsamehe.
Yashaisha.
Sema mama, nilikuwa naomba msamaha, mnisamee mimi. Najua nilimkimbia mwanao na sikumkimbia kwa kupenda. Yalikuwa ni matatizo. Na nilimwahidi nampenda sana na nitarudi. Na nimesharudi, nipo tayari kurudiana naye na tuendelee na maisha.
Ah, baba kuhusu hilo usijali. Yaani tumeshakusamehe. Na tuko hapa tuna furaha tu. Haina haja ya kukumbuka ya nyuma. Wewe kuwa na amani, umefika ndani.
Asante mama. Afu kuna vipi kuhusu hicho kambaya huko?
Ah, baba.
Yule mkongomani yule achana naye tu yule.
Yaani mjomba, mimi nikikaa.
Kwanza mimi sihitaji hata kumuona. Yaani sihitaji kabisa.
Yaani mjomba, mimi nikiwa hapa sitaki hata muongelewe kwa sababu yani hata simpendi. Yaani niliishi naye tu kwa sababu alinisaidia tu, ni binadamu mwenzetu, lakini kwa kusema anaweza kuwa ni mume wangu mimi, haya sawa kabisa.
Kwanza ona venye umekonda.
Yaani nimekwenda mpaka basi chakula chenyewe shida, yani
Atakuwa ni
Au alikuwa anamlisha majani.
yaani penyewe hata kuomba 500 hajawahi kunipatia. Zaidi ya kuja huku kuomba tu. Alikuja kuomba. Mimi nikiomba tu 300. Ah mama sina, ah mama sina. Naomba nisaidie 500 sina chumvi huko. Ah, ndo nini?
Lakini mama, haya yote mnisamee mimi.
Sawa baba, kuhusu hilo usijali. Tushakusamehe ndio maana tuko hapa kama familia. Mambo ya zamani achana nayo.
Yaani mke, hilo swala la kuzu. Yaani hamna hata haja ya kuomba msamaha, hamna ulichokosea, maana hata mimi ningekimbia, maana dadangu si alikuwa na hasira kwa ule wakati.
Ndio.
Kwa hiyo kukuelewa ingekuwa ni ngumu sana.
Lakini mjomba, mimi nilikuwa na ombi moja.
Mimi nilikuwa naomba tubariki ndoa kabisa na mume wangu kwa sababu anapokuja yule choka mbaya yule akuta tushafunga ndoa kabisa. Ili asiwe na kizuizi chochote kile.
Mimi
Hilo mke wangu usiwaze. Ni swala tu la muda.
Kweli.
Ndio.
Ni sikio nitafurahi.
Anarudi kwa amani.
Nitafurahi mpaka basi. Hey, wewe acha tu.
Yaani mimi natoa baraka zote kama mjomba.
Asa mjomba, siku hiyo nataka ulete bonge la zawadi. Yaani mtu akiona hivi bonge la zawadi, unajua zawadi? Hey, zawadi ya kweli.
Mimi lazima nikuletee zawadi siku na kibiashara mko amenifungulia.
Kweli.
Nishatoa baraka zote.
Nataka unipeleke saluni, nipendeze. Hey, kuniona hivi asema, kweli mke wa Doto ndio.
Sina hela mwanangu.
Sijawahi kuniona nacheza. Hujawahi kuniona nacheza.
Siku hiyo ndacheka mjomba.
Hodi, hodi, hodi.
Ni vitu vidogo.
Yaani mimi sawa. Nitakuja kucheza.
Hodi.
Nitakuja kucheza mimi siku hilo. Nitakuja kubaki tu katika.
Shughuli imetiliwa doa.
Hodi.
Ndio hivyo. Babu kweli. Ya.
Shikamoo.
Ah, makubwa jamani.
Mke wangu. Mbona sielewi kinachoendelea?
We koma wewe, mke wako nani wewe?
Mjomba mwambie.
Unamjua kaka? Unamjua?
Mimi sikajui.
Ana mke ama ndani?
Sijui.
Mama. Leo hii mimi unijui mama.
Ndio sikujui. Kwamba wewe nani?
Jomba, hata wewe pia mimi unifahamu.
We koma, mimi sio mjomba wako, sijatoka tumbo moja na mama yako.
Mama kwa nani?
Mjomba.
Mke wangu. Mbona mimi sielewi jamani? Mbona nifafanue kuna nini kinachoendelea?
Sikiliza nikwambie wewe. Hapa huna mke. Mke wako alikuwa huko, sio hapa.
Mke wangu.
Na kusema elewi, kuna siku amai kuelewa huyu.
Bro, umeshaambiwa hapa huna mke. Mbona unakuwa sio muelewa? Brother samahani, sikujui mimi sikufahamu, sawa? Naongea na familia hii ambayo mimi naijua naitambua, siongei na wewe. Na nimekuja hapa ndio nafuata mimi mke wangu. Na hapa hamna sio jua kama mimi ni mke wangu. Eh?
Lakini mimi na dada yangu hatujui. Maana hujawahi kutupa chochote.
Sielewi.
Au dada unajua?
Itakuwa ni mke wa kuchua.
Itakuwa.
Mke wangu.
Atakuwa amekosea nyumba.
Naomba unisamehe. Nilichokufanyia nyumbani ni hasira tu ambacho nilichokifanya. Mke wangu, nakupenda sana, naomba turudiane turudi nyumbani.
Sina hata huo muda kwanza. Mume wangu nimpendaye hapa.
Napenda nao.
Mimi nabariki ndoa kabisa.
Aha.
Kila kitu.
Kumbe Maua amenisaliti kwa sababu ya huyu, si ndio?
Sasa sijakusaliti, tu ni mume wangu.
Maua. Maua, tambua mapenzi yanauma Maua. Maua, kumbuka nilipokutoa. Maua, kumbuka tulipotoka.
Sikiliza nikwambie. Jina langu kuanzia leo kuniita Maua koma. Unaweza ukatembea tu huko mitaani, ukaenda ukachuma maua yoyote na ukaishi nayo ndani.
Maua, samahani, nakupenda. Mke wangu. Bro.
Makubwa ndio nini sasa?
Mjomba, mimi sitaki bwana.
Mke wangu.
Acha na kujiendekeza bwana, vipi?
Hebu tutoe hapa bwana. Mimi nafanya nini huyu?
Chukua mbaya.
Mke wangu, najua nimekufanya makosa sana kukupiga. Sikupenda mke wangu. Pia tambua mke wangu, mimi bado nakupenda. Mke wangu.
Unampenda nani? Unanipenda mimi? Kununua tu ebo za miguuni huwezi. Hizo ebo si uliokota mbugani, si uliokota wapi? Yaani hata sikuelewi.
Mke wangu, nimekuja hapa kukufuata tu turudi nyumbani tukaishi kama zamani.
Sikia nikwambie.
Mimi na mume wangu bali
Mimi kama mjomba nimesha saini ndoa tayari. Na huyu unayemwita mke wako ni mke wa mtu na mume wake huyu hapa.
Mama.
Kama ulivyosikia, mimi sio mama yako kwanza. Wewe chizi ni.
Mama, mimi naumia sana katika maisha yangu mama.
Bro, mbona unakuwa sio muelewa sasa?
Hueleweki? Husomeki, yaani hujui jinsi gani unaweza kuishi na mke.
Kwa mama ujaka wewe bro.
Maua, kumbuka Maua, uliniahidi tutaishi katika shida na raha. Maua, leo hii mimi unanisaliti.
Ni zamani, sio kwa sasa.
Maua, Maua, nakumbuka tulipotoka. Maua, nakumbuka nilipokutoa Maua. Maua, Maua.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi mpya. Kichele TV.